Naona vita baada ya kujifungua inaendelea kukufuatilia. Rapo osha mighty name. Una wakati fulani unaona kitu kizito tumboni, unaona kama tumbo lina kitu.
Ndio.
Eh?
Ndio, kinakuwa kama kinatembea.
Kinakuwa kama kinatembea. Ndio nilichokiona. Umejifungua lakini kuna kitu ambacho kilitaka kuua mtoto kimebaki tumboni. Njoo hapa haraka. Mighty name. Huwa unasikia hicho kitu kinatembea. Mara ya mwisho umekisikia lini?
Kinashtukizia, sio kila siku utakuta tu kinatembea mpaka nikauliza, kasema mwenzenu na kitu kinatembea tumboni.
Mpaka ukauliza kama kuna kitu kinatembea tumboni.
E,
Ni mara ngapi unakuja hapa?
Ni mara nyingi.
Ni mara nyingi. Umeona, unaona kabisa kinapita kama mtoto.
Mwili wote.
Mwili wote. Shika tumbo. Ungempa Yesu makofi. Wazazi, sio mimi ninayeona, ni Bwana. Funika macho, amini kinakutoka. Naona ni vita. Ukutakiwa kupakata mtoto. Ulitakiwa mtoto asiwepo.
Ndio maana alinisumbua sana hata mtoto nilivyojifungua.
Naomba hii mic iwe vizuri lao. Alikusumbua wakati wa
alivyozaliwa, aliotwa na meno.
Ah, unaona ninachokizungumza hapa? Mtoto alizaliwa akiwa na meno. Kwa hicho kitu bado kiko tumboni, manake ni rehema tu za Mungu ambazo zimemsaidia. Alizaliwa akiwa na meno.
Ndio.
Jesus. Ndio mtoto uliyembeba.
Ndio.
Na nimesikia nguvu tu, Mungu ananiambia nenda mwambie mwanamke bado kuna kitu kiko tumboni. Bado kuna kitu kiko tumboni. Ni neema ya Mungu umezaa, lakini mtoto au wewe alitakiwa mmoja afe. Kwa bado hicho kitu hakijatoka, na Mungu anasema watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa kuanzia leo utakisikia tena. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Umekuwa Mungu mwenye haki, Mungu uliye mwema. Huyu mwanamke mtoto amezaliwa ana meno. Kuna kiumbe tumboni ambacho kilianza kufanya uharibifu. Mtoto hakutakiwa kutoka. Lengo la shetani ilikuwa ni kumkomaza mtoto awe mkubwa ili auwe mama au afe yeye akiwa tumboni. Lakini we ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye nguvu. Ninaomba kwa ajili ya huyu mwanamke sahi, hicho kitu kilicho tumboni, majira haya ninapozungumza, hii ni sauti kuu yenye mamlaka. Mwachie, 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 mwachie. Piga kelele toka nje, piga kelele haraka. Utakimbilia mgongoni, utakutana na moto. Utakimbilia kwenye ubavu, utakutana na moto. Katika jina la Yesu na kuamuru kwa mamlaka nimepewa, mighty name, kwa jina la Yesu Kristo, toka nje. Mai, pa, mwacha haraka kwa jina la Yesu. Amekuja na nani? Anaitwa nani? Nani? Eles. Baba, ndani ya hili tumbo la Eles.